Wateule wangu ambao wengi wanatimiza wajibu wao, nawapongeza sana. Percentage kubwa wanatimiza wajibu wenu, hongereni sana. Na najisikia raha kufanya kazi na wachapakazi. Unasikia mtu mahali anazungumza mahali, unamsikia Shigera na anazungumza huko mpaka mtu fulani anatingishika tingishika. Unajisikia raha kwamba watu wapo, taifa hili haliwezi likawa taifa la kuchezewa chezewa. Kwa hiyo nendeni mkatimize wajibu wenu. Na kwa wale wateule wangu ambao wengi wamekuwa, wachache wamekuwa wakiniomba ruksa, nimekuwa natoa ruksa haraka sana. Kwa hiyo yoyote anayejisikia kuniomba ruksa, hata leo mniombe tu, mimi nitatoa. Nina madasi watatu, nikitoka hapa na kwenda kuwapa ruksa. Nafikiri ni dasi wa Gairo na Malinyi, nafikiri. Ruksa zao ninaziandaa waende. Kwa hiyo jamani, ruksa kila anayetaka kuomba mimi nitampa. Kwa sababu leo umeona hapa tumeapisha mkurugenzi wa Mvomero na DC wa Mvomero, si ndio? Maana yake ile wilaya ilikuwa imekosa watendaji. Wote walikuwa wanaondoka. Wameshaondoka of course. Sasa unaweza ukajiuliza, umewapa watu wakasolve matatizo mahali fulani, halafu wao wanaona hapo kusolve mahali pale hapatoshi, wanataka wakasolve mahali pengine. Ukiwanyima ruhusa umefanya dhambi mbaya. Kwa hiyo wote DC na mkurugenzi wa Mvomero niliwapa ruhusa ili waende huko kwingine pazuri. Na ndio maana natoa wito ndugu zangu wakuu wa mikoa, kama yoyote yupo anayetaka hata sasa hivi tu aniambie, mimi ruksa ipo. Ruksa ipo. Na bahati nzuri ninapotoa ruksa hapa inanisaidia vizuri kuchambua vizuri nani nimpeleke pale. Hiyo yani safi. Kwa hiyo ninyi muwashukuru baadhi ya wengine mmeteuliwa kwa sababu watu nimewapa ruksa. Ruksa ni fursa. Kwa hiyo mkienda mkasali wengine wapatikane wanaoomba ruksa ruksa. Ndio hivyo, kwa sababu saa nyingine ni vizuri watu wakipatikana wengi wanaoomba inasaidia. Na ninafahamu wanaoomba ruksa wana huko wanakoenda ni pazuri, na tutasaidiana nao vizuri katika kulisukuma gurudumu vizuri. Ndugu zangu, nimefika hapa kwa ajili ya kushuhudia sherehe hii fupi ya wenzetu ambao mmeapishwa kwa ajili ya majukumu yenu. Nendeni mkayafanye kwa uadilifu mkubwa. Nendeni mkayafanye, kila mmoja akalizike na hicho alichokipata. Kulizika nako ni kitu kizuri. Hata mfano wa Yesu inawezekana labda sio mzuri sana hapa. Wale waliopewa talanta hawakupewa talanta zilizolingana. Mwingine alipewa talanta 10, mwingine akapewa, na mwingine akapewa talanta 1. Tunachotakiwa tukalizike na hizi talanta tulizopewa, tukazizalishe zaidi. Na kuzizalisha kwenu ni kuwatumikia zaidi wa Tanzania mtakaokuwa mnawaongoza. Na hicho ndicho ninawaomba sana. Ndugu zangu viongozi, ninawashukuru tena. Waheshimiwa wakuu wa mikoa, ninawashukuru sana kwa kuwaapisha. Waheshimiwa ma DC, waheshimiwa wakuu wa mikoa, mnafanya kazi nzuri sana tu. Na ma DC mnafanya kazi nzuri tu. Mawaziri wangu wanafanya kazi nzuri tu.
Kwa kuwa vyombo vya ulinzi na usalama mnafanya kazi nzuri, kila mmoja katika maeneo yake. Kweli ninaridhika na utendaji kazi wenu, kila mmoja, makatibu tarafa, madasi, watendaji wa kata na nani, kila mmoja amejitahidi katika nafasi yake, kwa sababu jukumu letu sisi ni kuipeleka Tanzania mbele zaidi sana. Kila mmoja, wewe bwana waziri na kufahamu kutokana na madaftari tu hapa, lakini nilikuwa nakuona tena mnafanana fanana na chief secretary, lakini wewe ni wa Morogoro nafikiri, na ulikuwa unafanya kazi manispaa ya Morogoro. Nikataka kulinganisha na mtu mwingine anaitwa Waziri Mbwana ambaye hakufanya kazi vizuri sana mahali fulani, ndio nili counter check vizuri, ndio huyo huyo. Unajua majina nayo kufanana fanana saa nyingine ni vigumu. Nafuu ungeweka hata Magufuli hapo katikati ambapo nisingekuteua kabisa. Lakini ninachotaka kusema ndugu zangu, ninawaamini kwa kazi kubwa mnazozifanya sana tu. Huyu aliyeenda Same alikuwa ofisa mipango Arusha District Council, amefanya tu kazi vizuri. Kwa hiyo nilipoombwa ruksa na yule wa Same, mtoto wa Dr. Shija, Shija ni rafiki yangu marehemu, nikasema huyu ruksa ngoja nimpe haraka haraka. Kwa hiyo nikampa ruksa, we umeenda pale Same ili kazi ziendelee. Taifa hili lazima liendelee. Matatizo ya wananchi lazima yatatuliwe kila siku. Hayawezi akasubiri mtu ameenda ruksa mpaka ukarudi huko, ruksa ikishindikana huko ndio urudi tena, haiwezekani. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo Mnyeti, kama unataka kwenda kule, we nenda tu ruksa, mimi nitakupa leo. Ninasubiri tu barua, barua sijaipata. Sitaki kutoa mifano mingi, lakini nasubiri sana. Kila siku nauliza Ndumbaro yuko hapa? Huwa kila siku namuuliza Ndumbaro. Jana nilikuwa namuuliza nani, Nyamuhanga, Chief Secretary, naye namuuliza wapo waliokuja wa kuomba ruhusa, nasema leo sijawaona. Nasema kwa nini hawaombi? Lakini kikubwa ni kwamba tunatakiwa tutekeleze wajibu wetu, tukafanye kazi zetu tunazozihitaji kwa ajili ya Watanzania. Kila kazi ina umuhimu wake, na saa nyingine ukitoa service nzuri ndio unapata baraka nzuri kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, niwashukuru tena, narudia kuvishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama sana kwa kazi nzuri wanazofanya. Usalama wa nchi hii unawategemea wao, na Mungu aendelee kuvilinda hivi vyombo vya ulinzi na usalama. Ndugu zangu, ninawashukuru sana, asanteni.